Namna tuanze na taarifa hizi kwamba viongozi wa Kenya Kwanza ambao waliweza kuteuliwa kuweza kuwakilisha upande wa serikali katika mazungumzo ya maridhiano kati ya serikali na upinzani ukiongozwa na mbunge wa Tharaka ambaye ni George Murugara wameendelea kuweza kuwarai wenzao wa Azimio kuweza kurejelea mazungumzo hayo ya maridhiano. Mtazamaji, vikao vya mazungumzo kuweza kurejelewa. Aidha, kulingana naye mwenyekiti wa Azimio ama upande wa Azimio Otiende Amollo amesema kwamba upande wa Azimio hauko tayari kuweza kurejelea vikao hivyo kwa madai kuwa wanania ama wanadai kuwa nia ya upande wa Kenya Kwanza kwenye mazungumzo hayo haieleweki. Mwenzangu wa kutoka bunge ambaye ni Emmanuel Kilongi aliweza kutangamana na pande zote mbili na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kikosi ambacho kilitwikwa majukumu ya kuwakilisha upande wa Kenya Kwanza kwenye mazungumzo ya kutafuta uelewano kati ya mrengo wa Azimio na serikali ya kitaifa ukiongozwa na mbunge wa Tharaka George Murugara, kwa mara ingine umetoa wito kwa kiongozi anayeongoza upande wa Azimio Otiende Amollo kuwaongoza viongozi wa upande huo kurejelea mazungumzo baada ya Azimio kutangaza kujiondoa katika mazungumzo hayo.
The talks have not been dissolved. They have only been suspended. And the party that suspended is the Azimio side. On our side, we have always been ready. It is important that from time to time, we actually remind them we are more than willing to re-engage. Remember, we said that time we would give them reasonable time. It is that within the reasonable time we are talking. It's a reasonable time we are calling upon them to say, please come back. Let us talk, because the interests of the country are actually bigger than every single individual in the country.
Bado tuko tayari kwa yale mazungumzo, bado tuko tayari na tunawaambia wenzetu pia wao waweze kufikiria kwamba Kenya ni kubwa kushinda kila mmoja na kushinda kila kitu. Waweze kuja ili tuweze kuketi na tuendeleze yale mazungumzo kwa ajili ya kusuluhisha changamoto ambazo zilizoko. Kuna mengi ambayo tulikuwa tumepangilia kuyazungumzia, bado tulikuwa hatujaanza kuyazungumzia.
Kulingana na George Murugara, ajenda kuu katika mazungumzo hayo ni kuteuliwa kwa makamishna wapya wa tume ya IEBC.
On IEBC, we had said it was to be agenda number 1. It had not been discussed, and the selection panel was at liberty to proceed. Remember, we confirmed we were not directing them in any way. We were not giving any orders. We were not making directives or anything. It was for the selection panel to proceed. Where we were that time is where we are today, and therefore we can actually rediscuss or reopen the matter.
Swala ambalo wengi wanajiuliza ni je, mazungumzo kati ya mrengo wa Kenya Kwanza na Azimio yatarejea?
Aidha, kulingana na mwenyekiti wa kikosi cha Azimio katika mazungumzo hayo Otiende Amollo, upande wa Kenya Kwanza ulikuwa na msimamo mkali haswa kufuatia ajenda ya kuteuliwa kwa makamishna wapya wa IEBC ambao wangechukua nafasi ya Justus Nyang'aya, Irene Masit, Juliana Cherera na Francis Wanderi baada ya wane hao kutimuliwa kama makamishna wa IEBC.
We agreed as a team to stop the process of recruitment of IEBC commissioners. We also agreed to address the IEBC and ask them to preserve the servers as we continue with the talks. We did the letters. I signed my part, sent them to our colleagues. They have never signed to date.
Hata hivyo, Otiende Amollo anasisitiza kuwa yeye hana uwezo wa kuwashawishi viongozi wengine walioteuliwa na Azimio kurejelea mazungumzo hayo hadi wapate mwongozo wa vinara na viongozi wa Azimio.
Became clear that there was lack of good faith on the part of our friends. We were instructed by the parliamentary group to suspend the talks and withdraw.
Mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala akiunga mkono pendekezo la wanaharakati, viongozi wa makanisa kuwa pande zote mbili, yani Azimio na Kenya Kwanza, wateue wale ambao watashiriki kwenye mazungumzo hayo kutafuta suluhu kati ya serikali na upinzani, viongozi wa makanisa wakishirikishwa katika timu hiyo.
Talks ni muhimu, lazima watu waongee, lakini kusema talks ya wale wabunge walikuwa huko peke yao na hawa wetu, hiyo haiwezekani because hawa hawataelewana. Ni lazima watafute both sides, watafute Wale watu wataunganisha hawa watu, including the religious leaders, wawe involved in these talks. Hii talk si ya wabunge pekee, wale wa kuleta senses into both sides.
Otiende Amollo hata hivyo anasema kuwa upande wa Kenya Kwanza hauaminiki na upande wa Azimio.
Was a letter that was phrased in very interesting language that they are asking for the talks to convene for the sole purpose of discussing recruitment of IEBC commissioners. How would you even resume talks when at the stage at which they collapsed, their side had identified 11 issues? We had identified 8. How would you then say, let us reconstitute for only discussion on one thing?
Hata hivyo, mazungumzo kati ya mrengo wa Kenya Kwanza na ule wa Azimio yakikiuka kwa mchezo wa paka na panya, viongozi wanaowakilisha upande wa Kenya Kwanza wanaendelea kuwarai wenzao katika upande wa Azimio kuwa wakubali wito wao ili kuzungumza na kutatua mzozo uliopo kati ya miungano hii miwili. Emmanuel Kilongi, Runinga ya Magharibi, kutoka katika majengo ya Bunge la Kitaifa, Nairobi.